Nikikwambia kwamba Valentine Day haikuwa ni siku ya wapendanao bali ilikuwa ni siku ya matambiko, utaona kama ni porojo na hadithi za mtaani. Lakini ukweli ni kwamba miaka 2000 iliyopita huko Roma, siku kama ya leo haikuwa ni siku ya kupeleka zawadi kwa mtu unayempenda, bali ilikuwa ni tamasha la Lupercalia, tamasha ambalo lilidumu kwa siku 3 kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15. Tamasha hili makuhani walikuwa wakichinja mbuzi na mbwa, kisha wakitoa ngozi za wale wanyama na kuzichovya kwenye damu na kukimbia mtaani. Walipokimbia mtaani, walikutana na wanawake. Wanawake wale walikuwa wamejipanga mtaani kuwasubiri makuhani wale. Makuhani wale walipokutana na wale wanawake mtaani, waliwapiga na zile ngozi zenye damu. Wanawake waliamini kwamba wakipigwa na zile ngozi zenye damu, matatizo yao ya uzazi yangeishia hapo. Sasa huyu Mtakatifu Valentine ambaye watu wengi wanamtaja hakuwa mtu wa maua wala hakuwa mtu wa mahusiano. Alikuwa ni mfungwa ambaye alikaidi kauli ya mfalme. Mfalme aliamini kuwa wanaume wote ni askari, hivyo wanaume hawapaswi kuoa. Sasa Mtakatifu Valentine yeye alifungisha ndoa kisirisiri, jambo ambalo lilimkasirisha mfalme na kumkamata na kumnyonga mbele ya halaiki ya watu. Kitendo hicho hakikutosha kuwa kielelezo cha kusherehekea sherehe hizi. Sasa huku kwenye mahusiano na mapenzi tumefikia vipi? Geoffrey Chaucer ni mwandishi wa mashairi ambaye aliandika shairi na kusema kwamba ifikapo Februari 14 ndege huchagua wenza wao. Basi kuanzia hapo ndipo sherehe hizi zilianza kusherehekewa kama sherehe za wapendanao. Wewe unaposherehekea sherehe hizi kwa kuvaa nguo nyekundu pamoja na kupeleka maua kwa mpenzi wako, kabla ya kusherehekea sherehe hizi, fahamu kwamba sherehe hizi hazikuanza tu kwa mahusiano, bali ni process ambayo ilichukua muda mrefu mpaka hii leo unasherehekea. Naitwa Hussein Hussein.